Bismillahir Rahmanir Rahim. Asema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimwendee alipolazwa: watendeeni wazazi wenu wema, nanyi mtakuja kutendewa na vizazi vyenu wema. Hivyo hivyo tuseme, watendeeni hata ndugu zenu wa Kiislamu wema, nanyi mtakuja kutendewa hata na Waislamu wengine wema. Wema hauozi. Siku hii ya leo na mida kama hii ni siku ya Laidi. Furaha kubwa imetujaa nyoyoni, tukijumuika sisi na familia zetu, wake kwa waume, ndugu, jamaa na marafiki, tukifurahi na kutembeleana siku hii na kuombeana dua, ila tukawasahau wengine tulio wapenda na tulikuwa nao hapo juzi na jana. Na lau kama tungeliulizwa leo watamani kujiunga au kujumuika na nani, kila mtu angelijibu vile ambavyo angelifikiria aliyekuwa akimuona ni wa karibu kwake. Kuna yule angelijibu, lau kama wazazi wangu wangelikuwepo hai, basi ningelijiunga nao siku hii ya leo. Mwingine atalalamika na kusema, lau kama mke wangu angelikuwepo, basi ningejumuika naye. Na mwingine atajibu na kusema ya kwamba la kama mume wangu. Mwingine atasema la kama rafiki yangu wa karibu, kipenzi cha moyo wangu angelikuwepo leo, ningelijumuika naye. Lakini na mapenzi yote hayo ya kutamani tu, tumewasahau hata wengine mahala walipolazwa huko makaburini, walau ingalao hata kuwazuru siku hii ya leo kwa kuwapelekea salamu za rambirambi, kwa kuwaombea dua. Watamani na wao kujumuika na sisi huko walipolala, lakini twawaeleza kwa kuwapa kitumaini ya kwamba wa inna insha Allah bikum lahiquna, wasihofu wasijali, nasi akipenda Mwenyezi Mungu ni hapo kesho au kesho kutwa tutawakuta hapo walipolazwa. Lakini twasema kwamba nas'alullah lana wa lakumul afiya,